Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Mkanganyiko umeweza kuibuka leo hii huku mshukiwa wa ICC mama yake Gicheru akishindwa kuhudhuria misa ya mwanawe kwa madai ya migogoro ya familia. Kulingana na ripoti iliyopakiwa na gazeti la The Star, ugomvi katika familia ya marehemu Paul Gicheru ulizuka hadharani wakati mamake wakili Josephine Wambui alipokosa kuhudhuria misa hiyo siku ya Jumanne. Mamake Gicheru alikosekana katika ibada hiyo ya hisia na kusababisha mkanganyiko mkubwa. Misa hiyo ilifanyika katika kanisa ya Katoliki la Regina Caeli huko Karen, Nairobi. Inaibuka kuwa misa hiyo ilipangwa na mke wake Paul Gicheru, Ruth Nyambura. Wana watatu wa wakili Gicheru vilevile walikuwepo kwenye misa hiyo pamoja na ndugu wawili wa marehemu wakili, dada yake, wafanyikazi wenzake na vilevile marafiki. Nikirejelea taarifa hizo, The Star iliripoti hivi: Squabbles in lawyer Paul Gicheru's family played out in public when the deceased mother failed to turn up for the Requiem Mass on Tuesday. Msemaji wa familia ambaye alikuwa akiwaalika wanafamilia kutoa heshima kwa wakili huyo, inasemekana aliambia familia kuwa hakuna haja ya migogoro. Ugomvi huo umeshuhudiwa tangu Paul Gicheru kuaga dunia. Wakati mmoja, inaibuka kuwa uchunguzi wa maiti uliahirishwa mara mbili wiki iliyopita kutokana na madai ya ugomvi kwenye familia hiyo. Wakati wa kifo cha ghafla chake Paul Gicheru alikuwa anakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu yaani ICC yenye makao yake The Hague kwa madai ya kuwaingilia mashahidi wa upande wa mashtaka katika kesi ya ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2007. Hivi ni ugomvi gani unaoendelea kati ya familia ya marehemu Paul Gicheru? Ni sababu gani ilimfanya mama yake kukosa kuhudhuria misa hiyo? Naam, basi mpenzi mtazamaji, tufahamishe maoni yako kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.